As the maize harvesting season starts in the North Rift region, a family in Nandi County has donated 2 acres of mature crop to the government to be distributed to regions that have suffered seasons of rain failure. Charles Barchigay and his wife Emily told KTN News reporter Elvis Kosgei why they resolved to make this donation.
The Barchigeys told KTN News that they decided to hive off 2 acres of their maize plantation after being touched by incident involving a distraught woman from Kabra in the county of Mandera. According to the family, the woman could not breastfeed her baby due to hunger.
Mwenyezi Mungu ametubariki sana hapa Nandi. Kila mwaka tunapata mvua, tunalima mahindi, tunakula, tunashiba. Na ilhali wenzetu wa huko Mandera, wa huko North Eastern hawapati chakula. Tukaonelea ya kwamba sisi pia, kwa manake Mungu ametubariki na mvua na kila season, every season, tukaona ya kwamba hata sisi tulime eka 2 kwa niaba ya wale familia hawajapata mvua.
Wakati mmoja tulimwona mama ambaye alikuwa amelemewa sana na njaa, akijaribu kumnyonyesha mtoto hangeweza kumnyonyesha. Tukaona inafaa sisi ambao tumebarikiwa, tunapata mvua kila wakati, tumepata shamba nzuri ambayo iko na rutuba, tukaonelea kuwa kwa sababu ya baraka hizo zote tuweze pia kuwabariki wale ambao hawajabarikiwa kwa njia hiyo.
The family from Cheptil village, Mosop, in the county of Nandi, said the 2 acres of maize that is ready for harvesting will be offered to the office of the president by the local county commissioner through their church, Anglican Church of Kenya, Nandi Diocese.
Tunasema ya kwamba tukiwa watumishi wa Mungu, kama kuna mtu angependa kutoa na anahitaji maombi, tutatembelea na kuomba watoe tu, kwa sababu unajua hii culture ya kusema serikali saidia, tunataka kukeuza ili kama tuna nafasi pia ya kunyosha mkono, kuinua mkono wa serikali, tutafanya hivyo. Kwa hivyo, kwa niaba ya kanisa Nandi, ikiwa ni Waanglikana, Wakatoliko, wa SDA, wa AIC, wa Full Gospel na kanisa lolote, tunasema ya kwamba kutoa ni moyo, na tutaendelea na spirit hii ambayo tumeshuhudia mahali hapa.
Wale wangetaka kumuunga mkono pia, the door is open so that ile wakati tutakuja kuchukua haya mahindi, ikiwa kuna neighbors ama mtu yoyote kutoka Nandi angetaka kuongezea, sababu tunajua ya kwamba sehemu zingine za nchi kuna mahali kama huko Northeastern, huko Baringo na huko Coast Province watu hawana chakula ya kutosha, so tunafungua wale wangetaka kucontribute wafanye hivyo.
Very well that we've been given a warning that they'll be having heavy rains come October, November, December, which is the time that we are supposed to be harvesting our maize. That is having dryers will be the best thing for our farmers.
Nataka hii mahindi iende hata kwa mashule ile ya North Eastern itengenezwe porridge, watoto wapate nafuu kwa njaa. Hivyo ndivyo maono yetu na ile iko kwa moyo, au wapate chakula.
Farmers in the Northeast region were challenged to utilize the short season rains to enhance food crop production. Elvis Kosgei, KTN News, Nandi County.
Indeed, that's a generous gesture.